Ni sehemu ya tano ya simulizi hii ya Kisasi cha Yatima. Msikilizaji, karibu sana, na tunaendelea hapa sehemu ya tano. Samson Gervas au Samjin akiwa ofisini kwake, ghafla simu yake ikaita. Akaiangalia, alikuwa ni kamishna Alex Mbaga. Akaachia tabasamu la kuridhika na kuipokea simu ile. Nahitaji dakika 5 kutoka sasa, tuonane pale Slapway, kuna jambo la dharura kidogo limejitokeza. Kamishna akaongea kwa kujiamini. Samji akashtuka kwa taarifa ile, akakata simu na kujihamisha pale. Akatoka nje ya ofisi ile tayari kwa kuelekea Slipway kuonana na kamishna, hamu ya kujua kamishna yule anataka kumwambia nini ikiwa imemvaa. Aliwasili pale Slipway ambapo alimkuta kamishna kishakata bia zake kadhaa hivi, akaketi kitini na kuagiza kinywaji chake. Maongezi baina yao yakafuatia. Yule mtoto mdogo wa marehemu Boniface bado yupo hai. Mtoto wa Boniface yupi tena? Au Boni ana watoto wangapi? Yule yule mlomzika jana. Kivipi kamishna? Mbona sikuelewi? Mkwe wangu kijijini kanipigia simu akanieleza wazi kuwa alimsaidia yule mtoto na alikutwa kapiga risasi kadhaa katika mwili wake, naye ndo kazitoa. Na yule tulomzika ni nani? Swadakta, yule ni mwanangu wa kambo. Jinsi mama mkwe alivyonieleza, anasema yule aliuawa na wanyama. Wakati akiwa eneo lile, mtoto yule alipoliwa ghafla ndipo aliposikia kilio cha Wili. Alipofika alimkuta kapoteza fahamu. Akaamua kumbadilishia nguo na kuchukua nguo za maiti ya mwanangu wa kambo, akamchukua na sasa anaendelea naye na ana hali nzuri na anajua alofanya haya yote kwani baba mdogo wake anaitwa Mr. John na kaapa kulipiza kisasi juu yake. Baba mdogo wake kivipi amuhisi yeye? Muuaji Kinampa ndo alomtajia jina hilo. Vizuri sana, tamtuma kijana wangu mpaka huko kijijini. Hesabia kazi hiyo ishakamilika. Vizuri, nami kesho ndo nitaenda kijijini. Nimemwahidi mama mkwe kwamba kesho naenda kumchukua huyo mtoto. Sawa mkuu, ukifika utakuta maiti tu. Alimalizia Samji akitoa kwa kitabu cha hundi hivi, akamwandikia kiasi kadhaa ambacho alimkabidhi kamishna, akakipitia na kutabasamu kwa kuridhika baada ya kuona pesa ile. Wakaagana, kila mtu akaelekea kwake. Kinampa alimkazia macho bosi wake, hakuamini kile alichokisikia kwamba yule mtoto bado yupo hai. Hakika aliamini Mungu ndo aliyemlinda peke yake. Kama alipona mara ya kwanza na awamu hii aliapa kummaliza mbele ya macho yake. Hakupenda kurudiarudia kazi kila mara. Baada ya kupewa ramani nzima ya eneo analoishi yule mtoto, waliagana na asubuhi ya siku iliyofuata Kinampa alikuwa ndani ya gari lake akielekea kijijini nyumbani kwa bibi, ambapo alielekezwa ndipo anapoishi yule mtoto. Kwa upande wa Wili alikuwa na furaha siku hiyo baada ya bibi yake kumwambia ndio siku ambayo kamishna angewasili kijijini mle kwa ajili ya kumchukua na kuelekea naye mjini kwa ajili ya kumsaidia kumsaka mhalifu. Msikilizaji, hamu yake kubwa ni baba yake mdogo Mr. John afungwe pamoja na Kinampa alomchukia kwa kuwa ndo aloshuhudia akiwa wazazi wake na pia yeye ndo aliyemmiminia risasi kwa nia ya kumuua. Katu hakujua kuwa kamishina yule alomtegemea hakuwa upande wake na alishapokea hundi la milioni kwa ajili ya kumwangamiza asiwepo kabisa duniani. Wakati kamishina akija, pia mbele yake Kinampa alikuwa ametangulia, wakiwa na maana na kamishina kwamba akifika atakuta maiti tu nyumbani. Gari zile mbili zikaendelea kuchanja mbuga zikiwa zimachana kwa umbali mrefu kidogo. Kwa mara nyingine tena maisha ya Wili yalikuwa hatarini, msikilizaji. Moyo wake ulijaa simanzi, majonzi yalitawala, kengele ya hatari ikagonga katika kichwa chake. Hakujua ni kwa nini anakuwa katika hali ile. Nafsi yake ilimwambia wazi kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Kivipi hali ya kuwa yupo mbali na upeo wa macho ya wauaji? Na vizuri zaidi, bibi yake yule alimwambia kamishina angewasili siku hiyo kwa ajili ya msaada juu yake. Akajilazimisha kuwa katika hali ya kawaida, japo bado moyo ulimsuta.
Nini hiki lakini? Alijikuta akijiuliza mwenyewe pasi na jibu sahihi. Alijikuta akiendelea kuwalilia wazazi wake kwa uchungu mkubwa. Mr. John, baba mdogo wake na William, alikaa ofisini kwake, macho yake yakiwa katika moja ya karabrasha lililopo mezani mwake, lakini mawazo yake hayakuwa katika faili lile. Ni vigumu kwa familia ya kaka yako kuteketea tena kwa kuuawa na mali zote zikabaki chini ya mtu mwingine, nawe pia ubaki kimya. Ndiyo, hata kwa Mr. John ilikuwa vivyo hivyo. Alitamani kulivalia njuga swala hilo, ila kila alipokumbuka vitisho vya muuaji pamoja na ushauri wa mke wake, alijikuta akiwa ni mtu wa mawazo sana. Akaukumbuka wema wa kaka yake juu yake. Yeye ndo alomfungulia kampuni ile inayomweka mjini kwa wakati huu. Sio hivyo tu, pia aliwahi kumuinua mara nyingi pindi alipokuwa anaanguka na kumzuia kuanguka pindi anapoteleza. Kivipi sasa akae kimya bila kufuatilia vifo vyao? Akakumbuka mara ya mwisho wakati anatoka kituo cha polisi kuonana na Inspekta Nurdin. Inspekta yule akamwambia wazi kuwa amestopishwa kuifuatilia ile kesi. Anakumbuka vizuri sana alipotoka katika kile kituo akiwa amechanganyikiwa. Inspekta Nurdin kastopishwa kufuatilia kesi ile. Vipi? Kuna nini nyuma ya pazia? Akakumbuka swali hilo alilowahi kujiuliza, na wakati akitafakari ni jibu lipi sahihi katika hilo swali, katu hakuacha kulitilia shaka gari ilokuwa ikija nyuma yake. Alipofika usawa wake wa mlango, akafunguliwa ghafla naye kuvutwa ndani, ambapo alikutana na mtoto wa bastola. Mbele yake kulikuwa na vijana wawili walioziba nyuso zao na kubakisha macho tu akiwa na bastola mkononi. Mr. John alishindwa kuzuia mkojo kumtoka kwa presha, mwili wote ulimtetemeka. Ni wazi sasa yeye ndo aliyekuwa akifuatia baada ya kaka yake Boniface. Naona nao unataka kumfuata kaka yako kwa ukimbelembele wako, sio? Anakumbuka swali hilo aliloulizwa na mmoja wa watekaji waliomteka. Alilia sana, akaomba sana msamaha, ndio kisa cha kuacha hai, ila akipewa onyo kali kuacha kufuatilia chochote juu ya mali au mauaji ya kaka yake. Ila hakujua kwa nini alishindwa kumsahau na moyo wake ulisukuma kuendelea kufuatilia. Ndiyo, itakavyokuwa na iwe, lazima nikaonane na kamishna mkubwa wake na Nurdin. Hapo ndipo nitakapoanzia. Aniambie askari mpya anayefuatilia hii kesi ni nani baada ya kumsimamisha Inspekta Nurdin. Wazo hilo likajipenyeza katikati ya ubongo wake na kuotesha dhamira ilomea na kukua kwa kasi. Msikilizaji, akajiinua tayari kuelekea makao makuu ya jeshi la polisi pasi na kujua huyo amfuataye ndo kati ya viumbe hatari na wabaya. Maisha yake yalikuwa hatarini, hakujua hilo. Bado moyo wake ulimuuma. Alijinamia chini, machozi yakimtiririka. Aliamua kuikiuka ile nafsi ilomsihi aondoke maeneo yale. Bibi aliendelea kumbembeleza akishangazwa na hali ile ya yule mtoto. Wakati wakiendelea kumbembeleza pale, ghafla mlio wa gari ukasikika. Wote wakainuka macho yao kutizama upande ule mlio ulipokuwa ukitokea. Waliposhuhudia gari ikija kwa kasi na kupiga breki kwa ghafla, mlango ukafunguliwa na mwanamume akatoka. Kinampa. Ndiyo, alikuwa ni Kinampa, mwanamume wa kazi, mtutu ukiwa mkononi. Wote walishtuka, bibi na hata Wili alomtambua vizuri mtu yule akajikuta ameropoka.
Ni huyu bibi aliwaua wazazi wangu na kunipiga risasi, siku moja lazima nimuue huyu.
Bibi alishtuka kusikia maneno yale, akabaki amemtumbulia macho mtu yule alomwangalia kwa tabasamu. Tumeonana tena rafiki, Mungu wako anakupenda, bado upo hai da. Mtu yule aliongea akisikitika na kutingisha kichwa huku akipiga hatua kumsogelea, bastola akiwaelekezea Will. Bastola akiwaelekezea Will, ujasiri ukamvaa na kunyanyuka.
Kama Mungu hajapenda nife, sitokufa kamwe. Ila ni kuahidi damu yangu na wazazi wangu lazima uzilipe siku moja. Na kuahidi hilo.
Will akaongea kwa ujasiri huku akitetemeka kwa hasira. Kinampa akaachia kicheko kikali kumdhihaki. Naona sasa una kiburi mtoto mdogo wewe, na kiburi hicho kinafanya nikuue taratibu tena kwa maumivu makali sana.
Niue, nimesema niue.
Wili aliongea akimfuata Kinampa kwa spidi. Risasi ya Kinampa ikacheua na kumrusha Wili nyuma, akadondoka, ila hakukubali kulala pale chini. Akajitahidi kujinyanyua kabla risasi nyingine za kutosha hazijamrudisha chini. Akatulia tuli, macho akiyatoa na damu zikimchuruzika kama bomba la maji kifuani alipopigwa risasi zile. Kinampa baada ya kumrushia risasi kadhaa Wili na kumpeleka chini, akapiga hatua sasa kumsogelea bila hofu yoyote katika moyo wake. Ni wazi alijua kishamaliza kazi. Akamfikia Wili, bado alilala chini kama aliyekwisha kufariki, ila ile Kinampa kainama tu kumwangalia usoni vizuri. Ghafla Wili alimdaka koo na kumvutia kwake, akamtandika ngumi moja sambamba na kujiamsha. Wili alikuwa ndani ya jacket proof alozuia risasi zote zile kuingia katika mwili wake, na sasa alikuwa akimwangalia Kinampa kwa tabasamu pana, kisu chake kikiwa mkononi. Risasi ya Kinampa isharuka na kuangukia mbele yao kidogo. Sasa waliangaliana kama majogoo ya kuku. Kinampa akiwa na hasira akajirusha kumvaa Wili, lakini kijana alijikunja na kutanguliza goti. Kinampa akatua katika goti lile na kuachia yowe. Huku akiwa katika kushikilia tumbo lake kwa maumivu makali aliyoyapata, Kinampa akanyanyua kisu chake juu na kukishusha mgongoni, akamchana na kumsindikiza na teke. Teke lile likamrusha mpaka katika mti, akajigonga vibaya, mlio wa kuvunjika kwa mfupa ukasikika. Alipotua chini, Kinampa hakuweza tena kuinuka. Kiuno hakikuwa na kazi tena. Wili alimtizama kwa hasira, alikumbuka jinsi alivyomiminia wazazi wake risasi. Pia alikumbuka mara zote alizompiga risasi na majigambo yote alokuwa akijigamba mbele yake. Hasira zikampanda maradufu, akamsogelea kwa hasira na kuanza kumkata kiungo kimoja kimoja. Kinampa alilia kwa maumivu makali alikuwa akiyapata, ila kilio chake ndio ilikuwa furaha kwa kijana yule. Mpaka Kinampa anakata roho, alipitia katika mateso makali. Baada ya Wili kukamilisha kazi ile, akapiga magoti mbele ya maiti ile na kuanza kuongea kwa uchungu, machozi yakimtiririka katika macho yake. Kwanza alianza kumwomba msamaha Mungu wake kwa kile alichokitenda, lakini roho ilimuuma, ila ile ilikuwa ndo amani ya moyo wake. Ndo alitoa hukumu, hali ya kuwa alijua mtoaji hukumu ni Mungu pekee, lakini moyo ulimuuma, kwani alijua kile alichokifanya hakikumfurahisha Mungu wake. Ila hakuwa na jinsi, alikumbuka kuwa alishakula kiapo kufanya vile. Taratibu akanyanyuka na kugeuka, akapiga hatua kuondoka eneo lile. Alijua fika mwili ule kwa sasa ni chakula cha wanyama wa mwituni, wakiwemo fisi. Alijijua ana kazi ndefu kuisambaza Rakrim, kwani ni kipi kingefuatia baada ya kugundulika kuwa yeye ndo kamuua Kinampa? Ila hilo hakujali pia, yeye ni komando, haikupaswa kuogopa chochote kile. Mioyoni mwao hakukuwa na amani, nafsi bado ziliwasuta. Kitendo cha bosi wao kumwacha hai Will kiliwadhoofisha, na mpaka muda huo hawakupata mawasiliano na Kinampa. Bila shaka Kinampa alizidiwa, na kama ni hivyo, na wao wangekuwa hatarini ikiwa Willy angeutambua ukweli. Wazo fulani likawajia kwa pamoja, kamishna pamoja na waziri wa ulinzi kuisaliti Lakrin, kwani tofauti na hivyo wangezikosa kazi na wangeweza kuishia polisi ikiwa tu habari zao zile zote kushirikiana genge lile zingemfikia Mheshimiwa Rais. Muda ule ule wakafikiana kumtafuta Willy waongee naye. Kamishna akachukua simu na kumtwangia Willy. Muda huo Willy ndo alikuwa ndani ya gari lake akirejea mjini baada ya kumwangamiza Kinampa, kijana alomtesa na kumkosakosa kuondoa uhai wake mara kadhaa. Alishtuka baada ya kuona simu ya bosi wake akaipokea. Tunakuomba ofisini muda huu. Simu ile ikakatwa. Lundo la maswali yakatiririka katika kichwa chake juu ya wasaliti wale walopanga kwenda kwa ripoti kwa Mheshimiwa Rais kumuita. Lakini ilimlazimu aelekee huko, na nusu saa baadaye alikuwa nje ya ofisi ya makao makuu ya jeshi la polisi. Akashuka na kuelekea ndani ya ofisi ya kamishina mkuu. Akaufungua mlango na kuingia ndani. Alishtuka baada ya kuwakuta waziri na kamishina wakiwa pamoja. Je, walitaka kumwambia nini? Kumbukumbu zake zikarudi nyuma kipindi walipojivua vizibio sura na sura zao kuonekana. Willy, kwanza tukuombe radhi kwa kile kilichotokea asubuhi, lakini tunaomba utambue sisi si wanachama wa Lakrin wala wafuasi kama ufikiriavyo, bali tupo pale kiuchunguzi. Kamishna akaanza kujieleza. Willy akashtuka kusikia vile wale wapo kipelelezi kivipi, na kivipi pia waruhusu maisha yake yatolewe pale alipopigwa kitanzi, au wanajikosha tu wajue nipo upande upi. Willy alishindwa kupata jibu la moja kwa moja. Lakrin ni kundi hatari sana na tushapata vithibitisho vyote, ushahidi wote pamoja na vielelezo vyote juu ya uhalifu wao, na sasa ni wakati wa kuwatia nguvuni ndani ya masaa 24. Kuanzia sasa operesheni hiyo wewe utaisimamia ukishirikiana na polisi. Willy akaachia tabasamu, akaamini viongozi wake walikuwa pale kiuchunguzi. Kukubali kwao wakamatwe na tena na viongozi wakuu na washirika wote wa Lakrin hakuhitaji kuatilia shaka tena. Msako wa chini kwa chini ukaanza, ukianzia nyumbani kwa mkuu wa Lakrin Mwarabu Gulam na kwa washirika wote. Ushahidi uliokuwepo ukawatia hatiani na mission wakaishia kifungoni. Huu ukawa mwisho wa Lakrin. Sasa amebakia Samson Gervas. Willy akajiwazia, akiwaza kumfuata ofisini kwake na kwenda kummaliza hapo hapo. Alijua ofisi ya Samji, ofisi ambayo iliwahi kuwa ya baba yake miaka mingi iliyopita. Ndege ya shirika la ndege kutoka nchini Marekani ilitua na abiria mbalimbali wakaanza kushuka. Katika abiria walioshuka, miongoni mwao akashuka msichana mrembo akiwa na miaka kati ya 23 au 24 hivi. Hakika alikuwa mrembo, akiwa kavaa nguo zilizoacha wazi sehemu kubwa ya mwili wake. Alikuwa kazoea kuvaa kizungu, japo yeye alikuwa ni mbongo aliyekulia na kusomea nchini Marekani, na sasa alimaliza masomo yake na kurejea nchini. Dada huyu alijulikana kwa jina la Mary. Ndiyo, Mary Samson Gervas, mtoto wa kike na mtoto pekee wa mzee Samson Gervas. Nje ya uwanja ule, msafara mkubwa wa magari ya baba yake ulimpokea. Alipokelewa kimalkia. Safari ya kuelekea nyumbani ikafuatia. Unahisi kipi kitatokea, msikilizaji? Andika maoni yako msikilizaji katika ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ndani ya simulizi hii. Naamini kiko kitu ambacho mimi na wewe tutajifunza zaidi. Tukutane kesho sehemu ya 6 ya Kisasi cha Yatima.